Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amewataka wananchi mkoani Geita kuendelea kubuni vyanzo vipya vya kujipatia kipato na kuepuka kutegemea uchimbaji wa madini ya dhahabu na badala yake wajikite katika shughuli za kilimo na ufugaji. Ametoa rai hiyo na kusema kuwa wananchi wengi mkoani Geita wamejikita katika masuala ya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu, sekta ambayo inahitaji fedha nyingi ili iweze kufanikiwa. Sambamba na hilo, amekihakikisha soko la uhakika kikundi cha ufugaji wa samaki cha Malembeka kilichopo katika kata ya Lwamgasa wilayani Geita, na kuwaomba wawekezaji wengine kufika ofisini kwake pindi wanapokabiliwa na changamoto ili aweze kuona namna kuzitatua.
Nitoe wito tu kwa watu wote ambao wanafanya biashara uwekezaji, ikiwemo wafugaji wa samaki, kama wanapata changamoto za masoko, waone ofisi yangu ya mkoa, afisa biashara, tuweze kuangalia. Kuna fursa zipo nyingi sana katika biashara hiyo hata mikopo tuwaone, waje wajieleze. Sekta yote uwekezaji, bado mkoa tunaweza tukawashauri kwa kutumia nafasi zilizopo na za mikopo, kwa sababu wengine wanaweza kuwa wanakopesheka hata benki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi hicho cha ufugaji wa samaki cha Malembeka Bwana Ignace Lwamasenga amesema kikundi hicho kinakabiliwa na changamoto rukuki ikiwemo kupata wataalamu.
Changamoto kubwa sana, tumekuwa tukifuga kienyeji kwa sababu wataalamu wako mbali. Ukimtaka kumleta mtaalamu mpaka utumie gharama, na hizo gharama tunakuwa hatuna. Baadaye tunajikamua kamua, tunachanga, tunapata hela kidogo, ndio tunamleta mtaalamu. Ndio changamoto yetu ya kwanza kabisa. Sababu malengo yetu makubwa ilitakiwa tungekuwa na madimbwi zaidi ya matatu. Soko tulikuwa bado hatujaanza kutafuta, lakini changamoto kubwa ambayo inatunani itakuwa soko. Sasa ni vizuri tungepata maandalizi ya kututafutia soko angalau, kwa sababu tumebakiza kama miezi miwili tuanze uvunaji.
Nao baadhi ya wanachama wa kikundi hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Subi Hasani. Wataalamu wanakuwa na gharama ndefu sana tunapowatoa huko kuja kuangalia kwa muda, hususani wanafikia mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo tunaona ni shida kubwa.
Mimi naitwa Janet Ignas. Changamoto kubwa, natakiwa tupate mtaji, tupate wataalamu kutuelekeza namna ya ufugaji.
Kwa jina naitwa John Medad. Tatizo la dhahabu ni mali ambayo huwa ni ya kubahatisha. So tukaona sasa angalau tuunde ka kikundi ambako kanaweza kuwa na mapato zaidi kuliko hela za dhahabu za kubahatisha. Tukipata mtaji wa kutosha, tunaweza tukafungua madimbwi mengine kwa ajili ya kusambaza hizi samaki zetu kusudi ziwe na nyingi zaidi kuliko.
Usisahau kusubscribe, like na comment.